Allahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha pamoja katika bustani letu hili la mauti, bustani ambalo tuendelea nalo katika masiku haya ya Ramadhani. Leo tukiwa tuko katika bustani la nne. Lengo la bustani hili kama tunavyokariri mara kwa mara ni kukumbushana kuhusu mauti, kukumbushana kuhusu mambo ambayo humpata mwanadamu zamani mauti yanapomfikia. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atupe na sisi maandalizi mema ya kujiandaa kwa ajili ya siku hii, na mbali na kutupa maandalizi mema, tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atupe husnul khatima, atupe mwisho mzuri, tukienda mbele yake tuende hali ya kuwa Mola yuko radhi na sisi. Waislamu ndugu zangu, jana katika darasa yetu au katika bustani letu la mauti tulikuwa tukizungumzia ukali wa mauti na mitume alayhimussalam wazungumza nini kuhusu mauti. Tukaeleza namna gani mitume wameeleza. Nabii Musa alayhi salam asema, wakati wa kufa nilijiona ni kama mnyama anayetunwa hali ya kuwa yuko hai. Katika kauli nyingine asema, nimejiona ni kama ni kisigi ambaye nimetiwa katika kikaango kilichoko motoni na kaangwa hali ya kuwa niko hai. Nabii Ibrahimu akazungumza yake, na wote hawa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaambia, basi hivyo mimi nimeyafanya mepesi. Je, ningeyafanya mazito mambo yangelikuwa namna gani? Maana yake hali ingelikuwa ngumu zaidi. Na jana katika mazungumzo tulieleza mu'min akifa au mtu mwema akifa ana alama ngapi? Yani ni mambo gani tukiyaona wakati mtu yuwafa tutasema fulani amekufa vizuri, na ni mambo gani tukiyaona kwa mtu wakati yuwafa tutasema fulani amekufa vibaya? Tukaona kuna mambo matatu ambayo muumini akifa huwa anayo, na si lazima yote matatu, hata moja au mawili yatosha. Na mtu ambaye si mu'min, kafiri, akifa ana mambo matatu, na tukaeleza ya kuwa si lazima yote matatu, aweza akapatikana na moja, na moja kama lile likawa limethibitisha kuwa amekufa katika hali ambayo si mzuri.
Leo Waislamu, ndugu zangu, tutazungumza mambo mawili insha Allahu Taala. Jambo la kwanza, wakati mwanadamu anapokufa ni uzuri aitengeze dhanna yake kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tutajaribu tuzungumzie masala ya kumlakini maiti. Al-Imamu Muslim katika sahihi yake amepokea hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba. Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema, sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu qabla wafatihi, mtume yuwasema kabla ya kufa kwake, bi thalathati ayamin, kwa siku tatu. Asema nilimsikia mtume akisema, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi, illa na yeye yuwaifanya mzuri dhanna kwa Mwenyezi Mungu. Mafuhumu ya hadithi ni kuwa Muislamu anapoishi katika dunia ni lazima abebe vitu viwili. Dakika hii tunayozungumza, kila mmoja wetu atakikaniwa abebe vitu viwili. Kitu cha kwanza abebe al-khawf, kitu cha pili abebe ar-raja. Al-khawf ni kuiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na madhambi ulionayo. Al-khawf ni kuogopa mateso ya Mwenyezi Mungu. Kila Muislamu anapoishi ni lazima awe aogopa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniadhibu, atanichukulia hatua kulingamana na madhambi niliyoyafanya. Hii yaitwa al-khawf. Na ziko aya nyingi zinazoonyesha kuwa Mwenyezi Mungu adhabu yake ni kali. Adhabu zile zinazoonyesha kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali ndizo aya zinazotumika katika kumfanya mwanadamu akawa na hofu. Hofu Kiswahili ni kumuogopesha mtu. Aya zinazomuogopesha mwanadamu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Muislamu atakikaniwa akiishi aishi na kitu kinachoitwa arraja. Arraja ni kuutarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Arraja ni kutarajia mazuri ya Mwenyezi Mungu. Na ziko aya ambazo kwamba zaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu hashindwi kumsamehe mwanadamu. Ziko aya zinazoonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mpole. Na miongoni mwa aya ambayo kwamba imekusanya khaufu na arraja, aya moja imekusanya alkhaufu warraja, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim wa anna adhabi huwa aladhabul alim. Hizi ni aya mbili. Wape habari waja wangu, anni ghafurur rahim, kuwa mimi ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa sikitiko. Hii ni arraja. Wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na kuwa adhabu yangu ndiyo adhabu kali. Hii ni alkhawf. Mwanadamu asipoishi na vitu viwili hivi amehasirika. Dakika hii tunayozungumza, ndugu zangu, kila mmoja katika sisi lazima katika moyo wake abebe hivi vitu viwili, abebe alkhawfu na arraja. Kila mmoja katika sisi iwaiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, ni alkhawf, na kila mmoja katika sisi awe yuutarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu, ni arraja. Lakini zamani mwanadamu anapoona kwamba maradhi yaliyomshika ni maradhi ya kumuondosha duniani, Zamani mwanadamu anapoangalia pumzi zake akaona kwamba mimi namna ninavyokwenda si wa duniani tena, mimi nitaondoka, nitakwenda katika ulimwengu mwingine. Kipindi hichi Bwana Mtume Muhammad alayhi salam yuwataka Muislamu badala ya kubeba alkhawfu warraja, atakikaniwa abebe kitu kimoja peke yake, abebe arraja. Si vizuri Waislamu ndugu zangu, si vizuri wakati umeona maradhi yamekubana na umehisi kuwa mimi naondoka, si vizuri kubeba vitu viwili ukabeba alkhawfu warraja. Ni uzuri kipindi kile ambacho umeona mimi naelekea, beba arraja. Ni kweli nina madhambi nimeyafanya, lakini angalau kuna swala kidogo nimeziswali. Kweli nina madhambi, lakini nilikuwa nikisaidia mayatima, pengine Mwenyezi Mungu atanitia peponi na huku kusaidia mayatima. Kweli nilikuwa nina maasi fulani, lakini asa Mwenyezi Mungu atanisamehe maasi yale kwa sababu nilikuwa nikiwafanyia wema wazazi wangu wawili. Ubebe vitu kama hivi, arraja. Na ndiyo hadithi tuliyotangulia kuisoma iliyomo katika Sahihu Muslim, iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari aliposema, nimemsikia Mtume alayhi salam kabla ya kufa kwa siku tatu. Mtume yuwasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi, asife mmoja wenu ila na yeye dhanna yake kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri. Na katika kauli nyingine iliyomo katika kitabu cha Ibn Abi Dunya asema kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu kwa sababu walikuwa na dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin, hiyo ndiyo dhanna yenu ambayo mlimdhania Mola wenu akawaangamiza na mkapambazukiwa nyinyi ni miongoni mwa walio khasirika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sunan ya Ibn Majah, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Anas kuwa Mtume alayhi salam dakhala ala shabin, Mtume aliingia kwa barobaro, wa huwa fil maut, na huyu barobaro yuwaelekea kufa. Faqala, Mtume akamwambia huyu barobaro, kaifa tajiduka, wajipata vipi, wajiona vipi, wahisi nini? Yule barobaro akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, arju ya Rasulallahi, arju Allah ya Rasulallahi wa akhafu dhunubi. Akamwambia Mtume, natarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu, lakini pia nina wasiwasi ya Rasulallah, naogopa kidogo, maana yake nina madhambi ambayo nimeyafanya. Mtume alayhi salatu wassalam akasema maneno haya, akasema la yajtamiani, havikusanyiki vitu viwili hivi, fi qalbi abdin mu'minin, katika moyo wa mja mu'min, fi mithli hadha almawtini, katika mfano wa mahali hapa, illa a'tahu Allahu, illa Mwenyezi Mungu atampa ma yarju, kile anachokitarajia, wa amanahu, na atampa amani, mimma yakhafu, kutokamana na kile anachokiogopa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyomo katika Sunan ya Imam Tirmidhi, Mtume alayhi salatu wasallam asema katika alhadithu alqudsi kwa Mwenyezi Mungu yuwasema, qala rabbukum azza wa jalla, Mola wenu amesema, la ajma'u, sikusanyi, bai ala abdi, kati ya mja wangu, khawfaini, sikusanyi hofu mbili, wala ajma'u lahu amnaini, wala simkusanyii mja wangu amani mbili. Mwenyezi Mungu akasema, faman khafani fi dunya, yoyote ambaye duniani alikuwa akiniogopa, amantuhu fil akhirah, katika akhira nitampa amani. Waman amanani fi dunya, na yule ambaye alikuwa na imani au amani na mimi akajiaminisha na adhabu yangu katika dunia, akhaftuhu fil akhirah, nitamtia hofu katika akhira.
Hadithi ndugu zangu ambazo kwamba tutazisoma zote zaonyesha ya kwamba Muislamu wakati anapojihisi ya kwamba mimi roho yangu yaondoka, basi ni lazima na ni vizuri awe na dhanna mzuri na Mwenyezi Mungu. Na tumesema dhanna mzuri wakati ule mawazo yako mengi yajengee ya kuwa Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi na atanitia peponi, atanihurumia kulingamana na jambo fulani na fulani na fulani ambalo nimemtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka sisi tuwe nayo katika masala kama haya. Na ndiyo maneno ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu aliposema, idha ra'aytum birrajuli almauta, mkimuona mtu ana alama za kufa, fabashiruhu, mpeni habari ya furaha. Mkimuona mtu ana alama ya kufa, fabashiruhu, mpeni habari za furaha, muelezeni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Usende mahali ukamwona mtu yutakata roho sasa ukaanza kumwambia shori yako, enda kukutana na yale yako uliokuwa ukiyafanya. Kaburini kuna malaika watakwenda kupiga magongo. Yaani mtu yuelekea kufa, badala ya kumwambia maneno ya kumpumbaza, amwambia maneno ya kumtisha. Abdullah ibn Abbas yasema, idha raaitum birrajuli almauta, mkimuona mtu yuwaelekea kuingia katika darul akhira, yuwaelekea kufa, Ibn Abbas yasema fabashiruhu, mpeni habari za furaha, mwambieni maneno mazuri, liyalqa rabbahu wa huwa hasanu dhanni bihi, ili akutane na Mola wake hali ya kuwa dhanna yake kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri. Wa idha kana hayyan, lakini mtu akiwa hai, kipindi hichi ambacho kwamba twazungumza na kucheka, Ibn Abbas yasema fakhawifuhu, mtieni mtu hofu mpaka mtu atarajie, mpaka mtu atengeze mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndugu zangu Waislamu zote nususi za kuonyesha ya kuwa mwanadamu atakikaniwa katika hali kama hii awe namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi, katika maneno aliyozungumza Zaid ibn Aslam asema, yu'ta birrajuli yawm alqiyama, siku ya kiyama ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fayuqalu, aambiwe huyu mtu, kuambiwe malaika, intaliqu bihi ila an-nar, mpelekeni motoni. Fayaqulu, yule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, fa aina salati wa siyami, ikiwa mimi nastahiki kwenda motoni, zile swala nilizokuwa nikiziswali na zile swaumu nilizokuwa nikizifunga, ikiwa ni za faradhi za Ramadhani au kama ni za sunna, atamuuliza Mwenyezi Mungu ziko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, al-yawma ukannituka, leo nitakukatisha tamaa, min rahmati, kutokana na rehema yangu, kama kunta tuqannitu ibadi min rahmati, kama ulivyokuwa ukiwakatisha tamaa waja wangu kutokana na rehema yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun, anayekata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye kwamba amepotea. Waislamu ndugu zangu, tujifundisheni kuwa sisi si mahakimu. Tujifundisheni kuwa sisi sio majaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajanipa kazi mimi wala wewe ya kumjaji yoyote kwa matendo anayoyafanya, bali mimi nangojewa kujajiwa na Mwenyezi Mungu.
Kama ambavyo wewe wangoja kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa usiangalie madhambi ya mwanadamu na ukubwa wake ukahukumu ya kwamba huyu ni mtu wa motoni, kiasi cha kwamba wakati yuwafa wamkatisha tamaa. La, si hivyo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumsamehe mwanadamu kwa wakati wote anaotaka yeye. Bali ukisoma katika hadithi mbalimbali utaona Mwenyezi Mungu kuna watu amewasamehe kwa sababu ndogo ndogo ambazo sisi twaziona ni ndogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Chukua hii hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake. Mtume alayhi salam alikuwa ana tabia huketi na masahaba akawapigia mifano, au wakati mwingine huketi na masahaba akawaeleza mambo yaliyopita nyuma. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja awaambia masahaba, awaambia anna rajulan kana qablakum, kwamba mtu kulikuwa na mtu kabla yenu nyinyi. Ambia masahaba, raghasahu Allahu malan, Mwenyezi Mungu alimpa mali, Mwenyezi Mungu alimpa nafasi. Huyu bwana alipoona kwamba ameshikika, na alikuwa ni tajiri na amezaa watoto, alipoona kwamba ameshikika, yuelekea katika darul akhira, yuelekea katika barzakh, huyu bwana aliwaita watoto wake, akawaambia watoto wake, ayu abin kuntu lakum, mimi nilikuwa baba gani kwenu? Nilikuwa baba wa mfano gani? Ni baba ambaye kwamba nimewadhulumu, sikuwasomesha, sikuwapa chakula kizuri, sikuwalea. Ayu abin kuntu lakum, mimi kwenu nilikuwa ni baba sampuli gani? Awauliza watoto. Watoto wakamsifu, wakamwambia baba yao, khaira abin, ulikuwa ni baba mzuri sana. Hakuna kile ambacho kwamba mtoto yukihitajia kwa babake ila wewe baba yetu umetufanyia. Yule baba akamwambia watoto, pamoja na yote mnaoyasema, fa inni lam a'mal khairan qattu, tatizo langu mimi sina kheri yoyote niliyoifanya. Nimewalea kweli, nimewasomesha, nimewaangalia, lakini sina kheri nyingine yoyote niliyoifanya. Akamwambia watoto, fa idha mittu, mimi nikifa, fa ahriquni, nichomeni. Na masala ya kuchoma makosa haya, masala mnayoyaona siku hizi yameingia, mtu akifa amehusiwa achomwe. Juzi kuna ule mwanasiasa mmoja amekufa, nafikiri amechomwa, alaysa kadhalik? Ni makosa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hakuna mtu kuadhibiwa na moto. Awaambia watoto wake, nikifa fa ahriquni, nichomeni. Kisha baada ya kunichoma, thumma shahaquni, kisha lile jivu langu lisageni sageni. Baada ya kulisaga, thumma dharruni fi yawmin asif, kisha nirusheni katika siku ambayo kwamba ina upepo mkali. Ngojeni wakati upepo wa wavuma ule, halafu lile jivu langu mulirushe. Yani maana yake lipepesuke, litawanyike, lisiwezekane kukusanywa mahali pamoja. Akamwambia farmu nisfi fil barri wa nisfi fil bahri, ile wakati upepo ukivuma lile jivu langu ligawanye nusu mbili, nusu moja ndeni baharini mukalirushe, nusu nyingine lirusheni nchi kavu. Sababu ya kufanya hivi nini? Sababu ya kutoa wasia huu nini? Awaambia watoto wake, la in qadara Allahu alayya, Mwenyezi Mungu akintia mkononi, Mwenyezi Mungu akinishika, basi la yu'adhibanni adhaban ma adhabahu ahadan min alalamin, Ataniadhibu adhabu ambayo hajamuadhibu mtu yoyote hapa duniani kulingana na maasi yangu. Kwa hivyo mawazo yake yeye ni kwamba akichomwa lile vumbi, lile jivu likisagwa sagwa na likitupwa nusu baharini nusu nchi kavu, itikadi yake ni kuwa Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kulikusanya lile jivu na akamweka mwanadamu yule yule na akamwadhibu. Akamwambia watoto wake, nipeni ahadi kuwa nikifa mtayafanya haya ninayowahusia. Watoto wakachukua ahadi mbele ya baba yao. Baada ya kipindi baba yao akafariki. Wakatekeleza wasia baba. Baba alipokufa wakamchoma, kisha wakalichukua lile jivu wakalisaga, kisha wakangojea siku ambayo kwamba ina upepo mkali, wakagawanya lile jivu nusu mbili, nusu wakarusha nchi kavu, nusu wakenda wakarusha baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ya Mtume iliyomo katika Sahih Muslim, Mtume asema Mwenyezi Mungu akaiambia bahari, ijma' ma fika, kusanya jivu ambalo kwamba limetupwa kwako. Akaiambia nchi kavu, ijma' ma fika, kusanya jivu ambalo kwamba limetupwa kwako wewe nchi kavu. Lile jivu likasimama likakusanywa. Ghafla mwanadamu Mwenyezi Mungu akamjalia akawa amekusanyika vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, ya abdi, ewe mja wangu, ma hamalaka ala ma sanata, ni kipi kilichokupelekea mpaka ukaamua kuhusia kwamba uchomwe ufanywe hivi na hivi na hivi? Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, makhafataka ya Rabbi, kilichonipelekea ni kwa sababu na kuogopa. Makhafatuka ya Rabbi, kilichonipelekea ni kwamba na kuogopa wewe ya Rabbi. Fatalafahu Allahu faghafara lah, Mwenyezi Mungu akamtadaraki na akamsamehe madhambi yake. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, naizungumza hadithi hii kama kuambiana ya kwamba tusiweni mahakimu. Ikiwa mwenzetu tumemuona yuko katika gharghara, yuwaelekea kwamba huyu yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mkumbusheni yale mambo yake mema. Tatizo letu ni kwamba hata mtu akiwa mtu mzima, akiwa sasa yuwalala msikitini, yuwafanya i'tikafu msikitini, twataka tumhukumu na yale mambo aliyofanya katika ubarobaro. Hii ndio shida yetu. Mwenyezi Mungu amemjalia mtu kweli katika ubarobaro alikuwa rafu, katika ubarobaro alikuwa matata, katika ubarobaro alikuwa na shida zake, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amemjalia kuanzia akiingia miaka 40 45 akarudi msikitini, akawa yuwaswali, akawa yuwafanya hiki mwenyewe, kama kuna itikafu yuwaketi mwenyewe, mara kwa mara yuwamtaja Mwenyezi Mungu, yuwasoma Qur'ani. Tatizo letu ni kwamba tukimzungumza tuna zile lugha za kusema jamaa, si jana tu huyu alipokuwa barobaro, si alikuwa akifanya hivi, si alikuwa akifanya vile. Sasa mimi sijapewa nafasi ya kumhukumu mwanadamu mwenzangu, kama ambavyo wewe hujapewa nafasi ya kumhukumu mwanadamu mwenzako. Kipindi kile ambacho kwamba umemwona mtu yuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu, sahau yote aliyofanya katika ubarobaro. Sahau kuwa katika ubarobaro alikuwa ni mzinifu. Sahau kuwa katika ubarobaro alikuwa kila riba. Sahau kuwa katika ubarobaro alikuwa akicheza kamari. Sahau kuwa katika ubarobaro alikuwa akichukua hongo. Maadamu mwisho mwisho umemuona hatoki msikitini yuwaswali, mueleze, mwambie usifanye wasiwasi, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu wewe ulikuwa ukiswali, ulikuwa mswalihina wewe. Mwambie inshallah usifanye wasiwasi, ile kwamba ulikuwa uketi msikitini mara kwa mara ni alama ya kuwa wewe una imani. Mueleze yale yake mazuri, ili yule bwana wakati yuwafa aondoke hali ya kuwa mawazo yake umeyatengeza, aenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ana imani mzuri na Mwenyezi Mungu. Ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha ndugu zangu watukufu wa Islamu, zamani tunapomhudhuria mtu ambaye tumemuona yuaelekea kuondoka duniani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyotufundisha kama hadithi iliyomo katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wale wafu wenu wapeni talqini, waambieni waseme la ilaha illa Allah. Yani yule mtu ambaye umemuona ni muhtadhar, yuelekea kufa, basi pale ulipo mwambie sema la ilaha illa Allah, kisha wanyamaza. Yule bwana akisha kuisema haumregelei tena, wanyamaza. Akisema neno jingine pamwambia tena sema la ilaha illa Allah. Akisha kuisema wamuacha. Hikma yake ni nini? Hikma yake ni hadithi ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha ihtudhira almayitu, zama mtu mkimuona amehudhuriwa na mauti, falaqinuhu la ilaha illa Allah, mlaqinieni la ilaha illa Allah. Kisha Mtume akasema, fa innahu, hakika ya amri na shani, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yukhtamu biha, atakayemalizika umri wake na la ilaha illa Allah inda mautihi, wakati wa kufa kwake, illa kanat zadahu ila aljanna, isipokuwa ndiyo zawadi yake itakayompeleka peponi. Kwa hivyo tufanyeni bidii wale watu wetu tunaowaona katika hali zao za mauti kwamba waelekea kufa, tuambie talqini kulisema la ilaha illa Allah, kwa sababu waende mbele ya Mwenyezi Mungu na mwisho wa maneno yao katika dunia ni la ilaha illa Allah. Waislamu ndugu zangu, hamuoni kwamba mtoto akizaliwa jambo la kwanza ni la ilaha illa Allah? Mtoto akizaliwa, Mtume ametufundisha jambo la kwanza wamchukua waelekea na yeye kibla, kisha wamuelekeza, walichukua sikio lake la kushoto, la kulia waliweka karibu na mdomo wako, wamuadhinia, kisha wamgeuza, na bado umeelekea kibla, wamgeuza, walichukua sikio lake la kushoto wafanya ikama. Sababu mtoto neno la kwanza ambalo kwamba liingie katika masikio yake ni Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka la ilaha illa Allah. Na wala msishangae, kwa sababu ingawaje ni mtoto lakini yuwasikia. Katika maajabu ni kuwa kati ya macho na masikio, masikio huanza kusikia mbele kuliko macho. Mtoto akizaliwa nafsi ya kutoka duniani yuwasikia, lakini mtoto akizaliwa nafsi ya kutoka duniani haoni. Kuona huchukua baada ya muda. Sasa Mtume ataka aadhiniwe kwa sababu iwe mwanzo wa kuingia duniani kwake ni kuadhiniwa, na wakati yuwaelekea kuondoka duniani, wakati maradhi yamemshika, iwe jambo lake la mwisho ambalo watu watalimwambia aliseme ni kumlakinia la ilaha illa Allah. Yeye ni mwanadamu aingie na la ilaha illa Allah, aishi katika la ilaha illa Allah, na akifa afe katika la ilaha illa Allah, na akizikwa azikwe katika la ilaha illa Allah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema, uhdhuru mautakum walaqinuhum, wale watu wenu wanaokufa wahudhurikieni, manake kaeni na wao na muwafanyie talqini, muambie la ilaha illa Allah, wadhakiruhum, muwakumbushe. Sayyidina Umar asema fa innahum yarawna ma la tarawun, kwa sababu wale watu kipindi kile yule mtu aona mambo ambayo nyinyi hamuyaoni. Yule mtu nyinyi muona roho yatoka, lakini kuna mambo nyinyi hamuyaoni, yeye peke yake ndiyo yuyaona. Basi kipindi kile mwambieni talqini, na kipindi kama kile mumueleze maneno mazuri. Na katika hadithi za mbele, katika mazungumzo yetu ya kesho insha Allah, tutakuja kuzungumza kwamba wakati mtu akifa, shaitani yuko karibu na yeye zaidi kuliko nyinyi watu wake mnavyokuwa karibu na yeye. Wakati mtu roho yatoka, katika mambo ambayo kwamba tumeambiwa tumfanyie talqini, katika asbab ni kwamba kipindi kile shaitani yuko karibu na yeye, yuamshawishi aondoke duniani katika mila isiyokuwa ya Uislamu. Nyinyi watu wake mwafanya bidii aondoke duniani hali ya kuwa yuko katika mila ya Uislamu.
Lakini inshallah hadithi zake tutazungumza kesho. Lakini Waislamu, nimalizie kuzungumza kwa kusema kumlakinia mtu ambaye yuelekea kufa kuna adabu zake. Adabu ya kwanza, haambiwi kwa fujo, haambiwi kama ambaye yuwasomewa, haambiwi kwa makelele, huambiwa polepole taratibu. Yule mtu amwambia taratibu, sema la ilaha illa Allah. Yule mgonjwa akishakusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, katika adabu ni wewe unayemlakinia unyamaze, usiseme chochote, nyamaza kimya, wala usimwambie tena sema la ilaha illa Allah. Maadamu ashaisema la ilaha illa Allah, muache. Ikiwa atazungumza neno, kwa mfano atasema nipeni maji ya kunwa, ala sabili mithal, mkishakumpa maji ya kinywa akimaliza, mwambie tena kwa upole, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu asiondoke duniani na neno lake la mwisho ni nipeni maji ya kunwa. Kwa hivyo akishakusema nipeni maji ya kunwa, mkishakumpa akinwa, mamwambie sema la ilaha illa Allah kwa upole. Akishakuisema la ilaha illa Allah, watu watanyamaza. Basi hali ni kama hiyo, kila mkimwambia akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watu watanyamaza, hawamuongezei lolote mpaka azungumze jambo jingine ndiyo mumwambie kwa upole. Kuketi mbele ya mtu ambaye kwamba yuelekea katika kaburi, katika kufa, halafu amwambia sema la ilaha illa Allah, shekhe nini bwana, angalia usituchokeshe shekhe, we kama wakufa kufa bwana, kwani wakufa wangapi ambao tu ya hayyu ya qayyum shekhe. Maneno ya kibarobaro, maneno ya kikorakora ndio wampelekea mtu kipindi kile. La, huambiwa kwa upole, kwa utaratibu, kwa makini, bila ya kufanyiwa pupa, bila ya kusongezwa, kwa sababu dhiki alionayo kipindi kile isije ikawa kule kumkariria na kumwambia kwa pupa ikamfanya mpaka akaingiwa na dhiki, yale maneno asiyaseme tena. La. Lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuondoke duniani na la ilaha illa Allah, hata kama hakuna mwenye kutulakinia. Kwa sababu ukisoma viko visa vya watu wema kadhaa ambao kwamba wakati yuafa mtu ambiwa sema la ilaha illa Allah, yule bwana asema sijaisahau kuanzia nizaliwe na hata leo pia sijaisahau. Wako watu wema kama hao. Basi na sisi Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe kama wao. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu katika darasa zetu hizi sote atupe mwisho mwema. Waislamu, hakuna zaidi ya mwisho mwema, na mwisho mwema huombwa, mwisho mwema haupewi. Mwisho mwema hupewi tu kwamba ni zawadi, hapana. Mwisho mwema huombwa. Yani katika dua zako unazoomba wewe, kama unavyoomba upate riziki, kama unavyoomba upate watoto, kama unavyoomba maisha yako yawe mazuri, basi miongoni mwa dua zako mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe mwisho mwema, ya Rabbi nipe mwisho mwema, ya Rabbi. Kila ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujalia waondoka duniani hali ya kuwa wewe uko katika la ilaha illa Allah. Nimalizie na maneno ya Nabii Yusuf alayhi salam. Ni mtumi, ni mwema, ni mtu ambaye kwamba daraja yake ni daraja ya juu, lakini kabla ya kufa alikuwa akiomba akisema, fatira samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niondoshe duniani hali ya kuwa ni mwema, ni Muislamu, na siku ya kiyama au kule kaburini unikutanishe na watu wema. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha na watu wema na atatujalia ni katika watu wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum wa shukran lakum.